Waswahili tunasema hivi, raha ya deni kulipa, na kama unakopa basi ujue kurejesha. Leo Mgundini tunakuletea Waha, wale wanakopesha vyombo, wanakopesha vitu vya ndani vyote kwa ujumla. Vile vile utawasikiliza wakisema changamoto zao. Kuna ndugu zetu wale wakopaji sasa, mama zetu, dada zetu, shangazi zetu wanaotaka vitu vizuri, afu muha akija kudai mwenyewe kajificha nyuma ya mlango na mtuma mtoto wake, mwambie mama hayupo. Jamani, hawa Waha nao wanatumia mitaji. Tufanye mchakato, tukikopa turejeshe. Raha ya deni kulipa.
Viazi vitamu ndizi.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Yohana.
Ulishawahi kufanya biashara na muha, kumkopa aidha vyombo, fagio au vitu vidogo vidogo vya ndani?
Ndiyo.
Huwa unafanya mara kwa mara.
Ndiyo.
Unaweza kunielezea ni kitu gani hasa ulikopa?
Mimi nimeshakopa vyombo vya kutosha kwa Waha. Kwa mfano vyombo vya ndani vyote ambavyo ni vyombo vya ndani vyote. Nikarudi baadaye nikakopa mapazia.
Hebu niambie. Hawa Waha wanawakopesheni. Kuna ile tabia ukifika nyumbani kwa mtu unamdai, anamwambia mtoto wake, mwambie mama hayupo. Ulishawahi labda kuna siku hela imepelea, huwezi kumwambia, labda unaona aibu, ukajificha ukamtuma mtoto wako amwambie muha hayupo?
Siwezi kujificha kwa sababu cha kwanza wale Waha ni wastaarabu. Wakipita hauna, unawaambia tu kweli sina leo mdogo wangu au kakangu sina, ila kesho utapita. Na akipita anachukua kile kile alinachochukua. Kama kwa mfano unaweza ukakopa dina seti ya vyombo kwa shilingi 70,000. Hiyo 70,000 unailipa ndani ya miezi miwili. Au kama una uwezo ndani ya mwezi mmoja. I mean ambayo kila siku una uwezo wa kulipa shilingi 2,000 mbili, alafu baadaye inakuwa 60,000 mwishoni ndani ya wiki moja unamalizia. Lakini kama hauna uwezo wa kulipa dina seti 70,000 ndani ya miezi miwili unalipa kila siku 1,000 moja. Unaona? Ili mradi apite umpe 1,000 yake. Na kama hauna unaruhusiwa tu kumwambia ukweli sina, anaenda, hana shida.
Na kweli. Kwanza hongera, nimeona pale kuna kitabu kimeandikwa Pendo Lisilo Kifani. Tumeona, tumezoea Uswahilini wanasema kwamba ofisi nyingi tunakuta virizi vimetundikwa, lakini Pendo Lisilo Kifani ni kitabu gani?
Irizi hamna, ni damu ya Yesu inatawala.
Bwana, hili banda la ndugu yangu la mkaa ofisini kwetu hapa tunapouzia mkaa, ni damu ya Yesu imetawala.
Amina.
Sawa, naomba uniambie Elizabeth, unawaambiaje wale mama ambao wanakopa lakini wanazungusha kulipa? Yaani kwa kweli mpaka kuna muda wewe unaingia imani. Mtu anakwambia kabisa sipo, au mtu anajua kabisa nimekopa kitu cha thamani kama ile dina seti la 70,000, lakini anahama bila kumwambia yule muha, vile vile wala hajutii. Wewe kama wewe unawaambiaje ndugu yake, na wewe ni mkopaji?
Nawaambia akina mama wenzangu au ndugu wenzangu wakopaji wa vyombo kwa Waha. Wale Waha wana msingi mdogo na ndicho maana wanaamua kukopesha wateja. Unaona? Angalau usimdhulumu pesa yake, na yeye ana utu. Unaona? Kutokana na kipato kwa sasa kilivyo kigumu, sina mimi pesa keshi taslimu ya kwenda dukani.
Yeah.
Na ndicho maana nachukua kidogo. Sasa na yeye awe na mfano wa kuwa anamlipa. Uwe tu mkweli, wala usimkimbie eti huyu amefika unakimbia ndani. Sio picha nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Aya, John niambie. Naona unauza vitu. Wengi tunawazoea kama muha muha. Wewe unaitwa nani? Yaani wanakuita na wewe muha au ndio hivyo John?
Na mimi ni Muha.
Ni muha. Muha kivipi? Muha ndo majina yenu, wanauza vyombo wote muha au muha unatokea Kigoma?
Kwa sababu natokea Kigoma.
Sawa. Watu wengi wauza vyombo maarufu kama muha. Muha wengi tumeona akikopesha. Ndugu yangu naona unakopesha, maana mimi nyumbani kwangu fagio langu lishalika, nataka nikope li fagio hapa.
Hapana, mimi sikopeshi.
Kwa nini ukopesha?
Kwa sababu kuna changamoto nyingi. Ukikopesha kulipa huwa walipi, wanasumbua. Wanasumbua. Kwa hiyo unaweza ukakuta mehama, kwa hiyo ukawa umepata hasara.
Naomba uniambie, kuna wale wafanya biashara huwa wanakaa sehemu moja, kama kwa mfano mmetoka Kigoma mmekuja Dar mnafanya biashara ya kuuza vyombo, basi mnapanga eneo moja mnaishi wote hapa. Je, Waha wote mliotoka Kigoma mnauza vyombo mnakaa sehemu moja?
Hapana.
Vipi kuhusu vile vitambulisho vilivyotokaga vya wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo? Niambie, wewe ulikata kile kitambulisho?
Nilikata.
Na unacho?
Ninacho.
Unakitumia vizuri tu?
Nakitumia vizuri.
Mjomba amejipanga, kitambulisho anacho. Niambie, unakopaga vyombo kwa muha au vitu vya ndani kwa muha?
Nakopa sana tu. Chupa za chai, hotpot, glasi, vikombe vya chai, vitu mbalimbali mpaka neti zile za nani za pembe nne anakopesha.
Sawa, hebu naomba unielezee.
Changamoto ipi ilishawahi kukukuta katika kukopa kwako? Maana kuna mama wengine wanakopa wanalipa vizuri, mama wengine wanakopa wanakuwa watata kulipa. Wengine sio kwamba watata, wakati huo ana hela lakini anajua hajui atamjibu nini Muha, labda anatoroka au anahama. Ulishawahi kukutana na changamoto katika hali yako ya kukopa kwa Muha?
Sitasahau. Nilikuwa na mteja wangu yupo mpaka sasa hivi mteja. Tumeenda vizuri, lakini siku ya siku kweli sikuwa na hela. Nikamwambia mwanangu, mwambie mama hayupo ametoka. Sasa kwa sababu alikuwa wamezoeana, akamwambia mama amesema yeye ametoka.
Ikawaje?
Palichimbika. Yule mnani, yule muha hakuondoka. Akasema mimi siondoki mpaka nimuone mama yako leo. Hapo hapo alikuwa anadai 35,000.
Saa ngapi? We.
Sasa na muda ilikuwa saa 11, alafu nataka nitoke na safari yangu. Wenzangu wananipigia simu, fanya haraka twende, mimi nipo ndani, geti la nyuma siwezi kutoka, geti la mbele siwezi kutoka.
Yuko Muha.
Yuko muha. Sasa huku nyuma sijui kama yupo kwa nyuma, sijui kama yupo kwa mbele. Nimekaa mule ndani mpaka saa 12 kasoro akaamua kuondoka. Kesho yake akaja tena, ndio tukakutana ndinda ndinda. Tulivyokutana alinisemea ovyo, sitasahau yule mtoto.
Ilikuwaje? Hebu niambie ilikuwaje? Ulikuwa hauna pesa wakati huo au ulikuwa umepata changamoto gani? Kwa nini usingemuelezea ukweli?
Sikuwa na pesa na mimi nimeshazoea kila siku akifika lazima pesa yake nimpe.
Oh.
Unaona? Na mwingine anakuwa anakuchukulia huyu kila siku ananipa. Unaona? Kwa maana hiyo siku kama hauna
Hakuelewi.
akuelewi. Au kama ametoka kwa na matatizo yake, kwa sababu nilishaona mtu mwingine alikopa akawa ananani anajificha nyuma ya mlango. Hampi pesa yake. Yaani anamzungusha, hampi kwa wakati. Kwa maana hiyo akachukulia kama nyumba hii nikinani nikikopa hawafanyaje? Hawalipi. Lakini ukweli mimi sikuwahi kumsumbua.
Kama nilivyokuambia leo ni chocho kwa chocho, tunakutana na ndugu zetu Waha. Niko nao hapa. Hao sasa ndo wale wanaokopesha. Ndugu zetu wajasiriamali wadogo wadogo wanaokopesha. Nataka tupige nao story watuelezee changamoto zao, maana huko mtaani tuliongea na mama mmoja akaniambia alishawahi kukopa lakini siku hakuwa na hela akatoka dima. Mambo ndugu yangu.
Safi kabisa, habari ya asubuhi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa January Elias Kiaja. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, maeneo hapa Dar es Salaam ni kutafuta maisha. Na biashara zangu ni kukopesha vitu. Labda kama mnavyoona mkeka, dustbin au tenga na viatu vya Kichina, wakati mwingine sufuria, bakuli, hotipoti, chupa ya chai, zote ndio biashara zangu.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Nataka kufahamu changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye hii kazi. Ushawahi kukopesha siku moja ukakutana na mkiki, mama Mswahili, nishike vuta nikuvute, hataki kulipa?
Hizo changamoto zipo nyingi sana za aina tofauti tofauti. Na nashukuru kwamba zimekuja kupungua kwa kipindi hiki, lakini mwanzoni changamoto zilikuwa nyingi. Kwa mfano, unamkopesha mtu anaweza akachukua kitu akalipa labda shilingi 5,000 tu, afu baadaye akasafiri moja kwa moja. Au kumbe anachukua kesho na ratiba ya kuhama usimuone. Au mwingine ni mbabe tu kutokana na jinsi mwenyewe anavyojiweza, anavyojiamini mwenyewe, labda ndo tabia zake, anachukua baadaye unapokuja hayupo, anapokuja upo. Siku ukimkuta ukimwambia bana, kwa nini unanifanyia hivyo? Anakuambia bana, kwani kukopa ni nini? Kukopa sikulipa taratibu. Unamwambia bana, kukopa napo kuna taratibu zake, natakiwa kila siku uweke ulete hela au mimi niandike ili kusudi deni lako liishe. Akasema huwezi ukanipelekesha wakati manake ni kukopa. Sasa changamoto hizo zilikuwa nyingi, ambao ya pili yake ni kwamba mdada anaweza akakopa kitu. Unakuja kaka sina hela, unakuja kaka sina hela, mwisho wa picha. Kwani kaka wewe si mwanaume? Mimi si mwanamke? Kwa nini tulumbane mpaka tugombane tujaze watu hapa? Kwani tatizo ni ukimuuliza mbona Kiswahili kigumu, anakuambia ah kaka acha ushamba. Kumbe Kigoma wajanja hawapo eh? Akimaanisha kwamba tumalizane. Sasa hizo sio biashara. Matokeo yake inabidi ugombane naye. Lakini hiyo ilituletea ugumu kwa sababu tulikuwa tunashindwa namna ya kujitetea. Lakini baada ya Rais John Pombe Magufuli alipokuja, ikaja mfumo wa kusema kwamba tuwe na vitambulisho vya biashara. Maana unaweza ukaenda ukamshtaki serikali za mitaa na wakakuelewa kutokana kwamba tayari upo kibiashara zaidi. Lakini kipindi cha nyuma kabla hatujawa na utetezi huo tulikuwa tunapata tabu. Maana sheria hizi unapomfundisha kazi inatakiwa usigombane na mke wa mtu. Ukigombana na mke wa mtu anakuambia bana, huyu tulikubaliana mambo fulani. Na nilishampa nishamalizana naye, nashangaa anakuja kunidai hela. Au alikuja ndani amenibaka. Matokeo yake unapigwa, unakufa au unazingishiwa vitu ambavyo havipo kabisa.
Ya, kweli. Kweli.
Matokeo yake inabidi umwachie tu, deni linapotea.
Sawa. Hapo kuna swala la mtu kutaka mmalizane wadada wa siku hizi, maana wanataka kupendeza afu uwezo hawana.
Yeah. Naam.
Hebu niambie, wewe kama wewe, ili swala la kumalizana ushawahi kukutana nalo kabisa, yani hivi hivi bila live bila chenga?
Yaani kuambiwa hivyo kwamba nimalizane naye ni zaidi ya mara 5 ndani ya mwezi mmoja.
We.
Naam. Na hilo huaga sikubaliani nalo, na mtu akiniambia hivyo huaga nabadilika kabisa. Hii sura unavyoona ilivyo nyeusi inakuwa zaidi ya mara 7.
Kama lami.
Ile kama lami ya.
Brother, heshima yako.
Nishapokea, karibu.
Asante. Sawa, unaweza kuniambia changamoto gani ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye hii kazi?
Da, changamoto kubwa sana mtihani. Nilikutana na mdada mmoja hivi bondeni. Kaniambia nimsubirie, nikamsubiria akatoka kaenda kuoga. Alivyorudi akaniambia njoo chukua hela mezani. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kuja, sema njoo uchukue. Kama hutaki nisubirie nimeweza kuvaa. Nikaenda kuchukua, nikakutana na mtihani kidogo. Ila niliushinda.
Maana nataka kama mazuri walai, lakini hela ulichukua uliacha?
Aya, na maana hela ilikuwa hamna.
Hey.
Hela ilikuwa hamna.
Mimi next yangu kigumu kuelewa eh. Kumbe maana yake ukachukua kwamba ulimkopesha nini?
Mimi nilikuwa nimpa nani pasi ya umeme.